Thank you so much. Get seated.
Asante sana, naomba ukae.
It is another day that we have never lived before.
Ni siku nyingine tena ambayo hatujawahi kuishi kabla.
So I am greeting you in the name that surpasses every name of the Lord Jesus.
Kwa hiyo nakusalimu katika jina lipitalo kila jina la Yesu Kristo.
And I hope you are fine and the Lord has been good to you.
Na ni tumaini langu kwamba haujambo na Mungu amekuwa mwema kwako.
My message this morning
Ujumbe wangu asubuhi ya leo
is the power of complete trust in God.
ni nguvu ya kuamini jumla katika Mungu.
And our first text will be in the book of Proverbs,
Na andiko letu la kwanza ni kitabu cha Mithali
chapter 3, verse 5 and 6.
3 mstari wa 5 wa 6.
Proverbs
Mithali
3, 5 through 6.
5 na 6.
And I'm going to read in the name of the Lord.
Na nitaenda kusoma katika jina la Bwana.
Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will make straight your paths.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Let's pray.
Tuombe.
Our dear and heavenly Father, we are so thankful this morning that you have given us this wonderful opportunity to hear from you. We ask the Holy Spirit to come upon us, empower us, enable us to present this message to this congregation. Father, we ask that you bless this congregation, everyone individually and corporately. And I'm so thankful that your Holy Spirit will guide us and lead us and receive the message as you desire. And I pray this in Jesus' name. Amen.
Amina.
The context of this Proverbs
Muktadha wa hii mithali
is as a father instructing his son.
ni baba anamwelekeza kijana wake,
And the author of the Proverbs is ascribed to King Solomon.
na mwandishi wa kitabu cha Mithali ni Mfalme Sulemani.
And actually, the context of this chapter emphasizes on trusting God,
Na muktadha wa andiko hili unahamasisha au unasisitiza kumwamini Mungu,
obeying his commands,
kutii amri zake
and valuing wisdom,
na kuheshimu hekima yake,
living with humility and reverence. Living with humility and reverence.
kuishi kwa uaminifu na mafunuo.
Trust is so powerful.
Tumaini lina nguvu sana.
Every day we trust people.
Siku zote tunawatumainia watu.
When you are flying with a plane,
Unapokuwa unapaa na ndege,
you trust the pilot
unamtumainia yule rubani
that he will take that plane to your destination.
kwamba ataichukua hiyo ndege hadi kwenye hatima yako.
We trust doctors
Tunawatumainia madaktari
when performing surgery.
wanapokuwa wakifanya upasuaji,
We trust them that surgery will be successful.
kwamba tunawaamini kwamba huo upasuaji utakuwa timilifu.
We trust drivers
Tunawaamini pia madereva
when they are taking us to certain places as driving cars.
wanapokuwa wakituendesha kwenda maeneo mbalimbali kwa gari,
We trust ship captains
lakini pia tunawatumainia manahodha wa meli
leading the ship through the water.
wanapokuwa wakiziongoza zile meli kwenye maji.
So trust is very important.
Kwa hiyo tumaini au kuamini ni ya muhimu sana.
But when We trust God completely,
Tunapomtumainia Mungu jumla,
He will direct our paths.
atatuelekeza,
God will give us direction.
atatupa mwongozo.
And this is very important that we trust God completely.
Na hii ni ya muhimu sana kwamba tunamtumainia Mungu jumla.
When we say we trust God completely, it means we surrender our whole being to Him.
Tunaposema tunamtumainia Mungu jumla, tunamaanisha tunajiachilia kwake.
We commit our plans, our goals to Him.
Tunaachilia mipango yetu kwake.
And God became the owner of our life.
Na Mungu anakuwa mmiliki wa maisha yetu.
So he guides the way we think.
Kwa hiyo anaongoza namna tunavyofikiri, namna tunavyoamua.
So when trusting God completely brings divine direction in our lives.
Kwa hiyo kumtumainia Mungu jumla inaleta mwelekeo wa kimbingu katika maisha yetu.
And the example to this is found in the book of Genesis chapter 24.
Na mfano wa hiki unaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo 24.
When Abraham was old
Wakati Ibrahimu
and he wanted his son Isaac to have a wife,
alipomwambia, alipomtuma yule mtumishi wake kwamba kijana wake Isaka apate mke,
actually he sent the servant to find a wife for his son Isaac.
kimsingi alimtuma yule mtumishi wake ili akatafute mke kwa ajili ya kijana wake Isaka.
And that servant has to trust God to get the right wife.
Na yule mfanyakazi au mtumwa alimtumainia Mungu ili apate mke wa Isaka.
He has to trust God completely for getting a right wife for Isaac.
Alitakiwa amwamini Mungu jumla ili apate mke kwa ajili ya Isaka.
And to show that he trusted God completely, let us read that chapter
Na kuonesha kwamba alimtumainia Mungu jumla, naomba tusome hilo andiko
from verse 10.
kuanzia mstari wa 10.
Then the servant took 10 of his master's camels, departed, taking all sorts of choicest gifts from his master. And he arose and went to Mesopotamia, to city of Nahor. And he made the camels kneel down outside the city by the well of water at time of evening, the time when women go out to draw water. And he said, O Lord, God of my master Abraham, please grant me success today and show steadfast love to my master Abraham. Behold, I am standing by the spring of water, and the daughters of men of the city are coming out to draw water. Let the young woman to whom I shall say, please let down your jar that I may drink. And who shall say, drink, and I will water your camels. Let her be the one whom you have appointed for your servant Isaac. By this I shall know that you have shown steadfast love to my master.
Mwanzo 24 mstari wa 10 hadi wa 14, Biblia inasema, kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji kabla ya kisima cha mji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Basi iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitamnywesha ngamia zako pia, basi huyo na awe ndiye Uliyemchagua mtumishi wako wa Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu.
In this chapter, we can see that Abraham's servants seek guidance from God.
Katika sura hii tunaona mtumishi wa Ibrahimu anaomba mwongozo wa kimungu,
The servant, like Abraham, has faith in the Lord and prays for guidance.
kwamba mtumishi wa Ibrahimu alimuomba Mungu akiomba kuongozwa na yeye,
And the Lord granted what he asked for.
na Mungu alimpa kile alichokiomba.
So when we completely trust God, He gives us guidance.
Na tunapokuwa tunamtumia Mungu jumla, anatupa mwongozo.
There are things in life which we need divine guidance.
Yako mambo katika maisha ambayo yanahitaji mwongozo wa kimbingu,
And we need to commit our ways to the Lord so that we may receive what we need.
na tunatakiwa tujiachie njia zetu kwa Mungu ili tupokee kutoka kwake.
So complete trust allows God to lead you into His purpose.
Kwa hiyo kumtumaini Mungu jumla kuna kufanya Mungu atimize kusudi lake katika maisha yako.
Another example is Abraham leaving his homeland
Na mfano mwingine ni Ibrahimu aliondoka katika ardhi yake
without knowing where he was going.
na bila kujua wapi alikuwa anaelekea.
He left his homeland, Mesopotamia, to the place whereby God is going to guide him.
Aliacha nchi yake kwenda kule ambako Mungu alimwelekeza aende.
He didn't know where he was going,
Hakujua kabisa ni wapi anaelekea,
but he trusted God completely,
lakini alimtumainia Mungu jumla,
that God is going to take care of everything about him.
kwamba Mungu anakwenda kujali kila kitu ambacho anakitaka kwenye maisha yake.
When you read in the book of Hebrews,
Tukisoma kitabu cha Ibrania,
chapter 11,
Ibrania 11
from verse 8,
kuanzia mstari wa 8,
the Bible actually shows how Abraham left his homeland without knowing where he was heading to.
Biblia inaonyesha jinsi gani Ibrahimu aliacha nchi yake na kwenda kusiko asikokuwa akikujua.
That shows actually complete trust.
Hiyo inaonyesha kabisa kumtumainia Mungu jumla.
The Bible said, by faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive as inheritance. And he went out not knowing where he was going.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa akaitika, akatoka aende mahali pale atakapopataka kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
The Bible said, by faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive as inheritance. And he went out not knowing where he was going.
Kwa imani Ibrahimu alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye ahadi ile.
If you want to be successful in faith,
Ukitaka kufanikiwa katika imani,
you need to trust God completely.
unatakiwa kumtumainia Mungu jumla.
That is the life of faith.
Hayo ndiyo maisha ya imani.
The life of faith is total dependence on God.
Maisha ya imani yanamtegemea Mungu jumla.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Secondly, complete trust produces peace in troublous time.
Jambo la pili, kumtumainia Mungu kwa jumla kunaleta amani katika changamoto.
Sometimes there are crises in our lives.
Wakati mwingine iko migogoro katika maisha yetu,
And sometimes because of that crisis,
na kwa sababu ya migogoro hiyo
we may miss peace in our life.
tunaweza tukakosa amani katika maisha yetu.
The Bible said in the book of Isaiah 26, verse 3,
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 26,
that you will keep him in perfect peace whose mind is stayed to you.
Isaya 26,
26:3.
Isaya 26 mstari wa 3,
God will keep in a perfect peace those who trust him completely.
Kwamba Mungu atawapa tumaini wale wamwaminio jumla.
So peace does not mean the absence of storms, but it's confidence that God remains in control even in the crisis and challenges that you might be having in life.
Kwamba amani haiondoi dhoruba, lakini unapata amani katika dhoruba.
I'm saying peace is not the absence of storms. You might be passing through storms, hardship, difficulties,
Nimesema kwamba amani haiondoi dhoruba. Unaweza ukapitia dhoruba, changamoto, lakini ukimtumainia Mungu unapata amani.
but it is the confidence that God is in control.
Kwamba ni uhakikisho kwamba Mungu ndiye anayetawala.
And if you want peace in your life,
Na kuhitaji amani katika maisha yako,
you need to trust God completely.
unatakiwa kumtumainia Mungu jumla.
If you need peace, I repeat, if you need peace in your life,
Narudia, kama unahitaji amani katika maisha yako,
you need to trust God completely.
unahitajika kumtumainia Mungu jumla.
Amen.
Amina.
Thirdly, complete trust overcomes fear.
Jambo la tatu, kumtumainia Mungu jumla, unaondoa hofu.
Sometimes the challenges that we undergo in life
Wakati mwingine changamoto tunazopitia katika maisha
are terrifying us,
inatuogopesha,
and we feel afraid of the storms and difficulties and hardship that we may undergo.
na kwa sababu hiyo tunaogopa dhoruba na changamoto ambazo tunapitia katika maisha.
Example,
Mfano,
in the book of Matthew 14,
kitabu cha Mathayo 14
verse 28 through 31,
mstari wa 28 hadi wa 31,
when Jesus was walking on the water,
wakati Yesu akitembea katika maji
and Peter, knowing that it was Jesus who walked on water,
na Petro akijua kabisa kwamba ni Yesu alikuwa akitembea kwenye maji,
he said, "Lord, command me to walk on water."
akasema, Bwana, niamuru nitembee katika maji.
And Peter experienced something that no one has ever experienced.
Na Petro alijua kabisa kwamba hakuna mtu aliyewahi kutembea juu ya maji.
Naturally, no one can walk on water.
Kwa asili kabisa hakuna awezaye kutembea juu ya maji.
We have never been created that way.
Hatukuumbwa kwa namna hiyo.
But because of trust on Jesus,
Lakini kwa sababu ya kumtumainia Yesu,
Peter was empowered to walk on water.
Petro aliwezeshwa kutembea juu ya maji.
So by trusting God, you can walk in the impossibles of your life.
Kwa hiyo kwa kumtumainia Mungu waweza kutembea juu ya yasiyowezekana katika maisha.
There are things that seem to be impossible in life.
Yako mambo ambayo yanaonekana hayawezekani katika maisha,
But by trusting God, He can enable us to be able to walk on those impossibles.
lakini kwa kumtumainia Mungu anaweza akatuwezesha kutembea katika hayo yasiyowezekana.
But while his eyes stayed on Jesus, he was walking on water. While his eyes were on Jesus,
Wakati Petro akimtazama Yesu,
he was able to walk upon the water.
alikuwa tayari kutembea juu ya maji.
But when he took away his eyes from Jesus, he began to sink.
Alipoyaondoa tu macho yake kwa Yesu, akazama.
As a Christian,
Kama Mkristo,
if you want success in life
ukihitaji mafanikio kwenye maisha
and to pass through all the hardships and difficulties of life,
na kuyashinda magumu katika maisha,
you need to fix your eyes on Jesus.
unatakiwa mtazame Yesu peke yake.
Jesus is the author and the finisher of our faith.
Yesu ni mwanzilishi na anayetamatisha imani yetu.
He is the author and finisher of our faith.
Yeye ni mwanzilishi na atakayemalizia katika imani yetu.
Fix your eyes on Jesus.
Mtazame Yesu peke yake.
Tell your neighbor, fix your eyes on Jesus.
Mwambie jirani yako, mtazame Yesu peke yake.
Tell your neighbor, fix your eyes on Jesus.
Mwambie jirani yako, mtazame Yesu peke yake.
Sometimes you might be encountering hardship and difficulties.
Wakati mwingine unapitia magumu na changamoto.
You might be having economic crisis.
Unaweza ukawa na mgogoro wa kiuchumi.
You might be having family crisis.
Unaweza ukawa na mgogoro wa kifamilia.
You might be having difficulties in your life.
Unaweza ukawa na magumu katika maisha yako.
But you need to fix your eyes on Jesus.
Lakini unatakiwa kumtazama Yesu peke yake.
Fix your eyes on Jesus for whatever you are encountering in life.
Inua macho yako mtazame Yesu peke yake.
Peter stops movement when he stops trusting. He stops moving when he stops trusting.
Petro hakuendelea pale tu alipoacha kutumaini.
You can have stagnation in your faith
Unaweza ukawa na mkwamo katika imani yako
when you stop trusting God.
unapokoma kumtumainia Bwana.
Your life will undergo stagnation when you stop trusting God.
Maisha yako yanaweza akawa na mkwamo unapoacha kumtazama Yesu.
So don't focus on the storm, but focus on Jesus Christ.
Kwa hiyo usitazame dhoruba, lakini mtazame Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Fourth,
Nne,
complete trust releases God's power.
kumtumainia Mungu kijumla unaachilia nguvu za Mungu.
In the book of Daniel chapter 3 verse 17 to 18,
Kitabu cha Danieli sura ya 3, 17 na 18,
when Shadrach, Meshach, and Abednego trusted God in the fiery furnace,
wakati Shadrach, Meshach na Abednego walipomtazama Mungu,
they declared,
walitangaza
even if he does not, we will not bow to you, the king.
wakasema, hata kama asipotuokoa hatutaweza kukuabudu wewe mfalme.
They said, our God is able to rescue us from that fiery furnace.
Walisema Mungu wetu anaweza kutuokoa na tanuru la moto,
But even if he doesn't,
lakini hata asipotuokoa
we will not bow to you, king.
hatutaweza kukusujudia kamwe.
You cannot have boldness like that without complete trust to God.
Hawezi kufanya hivyo bila kuwa na tumaini la jumla katika Mungu.
And the Bible said in the book of Proverbs 28 verse 1,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 24 28 mstari wa kwanza
it says the wicked flee without someone chasing them.
inasema waovu hukimbia hata wasipokimbizwa,
But the righteous are bold like a lion.
lakini wenye haki ni jasiri kama simba.
The righteous are bold like lion.
Wenye haki ni jasiri kama simba.
A lion is known as the king of the jungle.
Simba anajulikana kama mfalme wa nyika.
Why?
Kwa nini?
Because he is so bold.
Kwa sababu yeye
When the lion sees an elephant,
simba anapomwona tembo
he sees lunch.
anaona ni chakula cha mchana.
When he sees a rhino,
Akimwona kifaru
he sees a dinner.
ni chakula chake cha usiku.
And when he sees a giraffe,
Lakini pia akimwona twiga
he sees breakfast.
anaona kama ni chai, kifungua kinywa.
So the lion is bold in the bush.
Kwa hiyo simba ni jasiri anapokuwa porini.
That is why we said last time, we said, don't be changed by the bush you are in.
Ndio maana tunasema usibadilishwe na poli.
Because if you are a righteous person,
Kwa sababu kama wewe ni mtu wa haki,
you need to be bold like a lion.
unatakiwa kuwa jasiri kama simba.
And boldness comes by complete trusting God.
Na haki inakuja kwa kumtumainia Mungu jumla.
So the lion is not changed by the bush in which he is in.
Kwa hiyo simba habadilishwi na aina ya pori.
So don't be changed by the place you are staying.
Kwa hiyo usibadilishwe na maeneo unayoishi.
Some of the people are bold when they are in the church,
Wengine wetu tunakuwa na ujasiri tunapokuwa kanisani,
when they are praising and singing.
wakati wanasifu na kuabudu,
But when they are outside,
lakini wakiwa nje,
in the field of life, in the field of life,
wakiwa huko nje katika maisha,
they are no longer bold.
hawana ujasiri kabisa.
Ask your neighbor, when for the last time you witnessed Jesus to someone?
Uliza jirani yako, lini mara ya mwisho ulimshuhudia mtu habari za Yesu?
Ask your neighbor, when for the last time you spoke about Jesus?
Muulize jirani yako, mara ya mwisho lini ulizungumza kwa habari ya Yesu?
One of our primary existence as the church is to bring souls to the kingdom of God.
Moja ya msingi wa kuwepo kwetu kwa kanisa letu ni kuleta watu kwa Yesu.
And if like the multitude like us here,
Na kusanyiko kama sisi hapa,
if we cannot bring souls to the kingdom,
kama hataleta nafsi katika ufalme,
then our existence are invalid before God.
kwa hiyo uwepo wetu unakuwa hauna maana mbele za Mungu.
God is seeking men and women to come to the kingdom of God.
Mungu anawatafuta wanawake na wanaume kuja katika ufalme wa Mungu.
One day, the Lord spoke to me.
Siku moja Bwana alisema na mimi,
He said, always,
akasema siku zote,
always mind what matters to me.
mara zote, jali wale watu wa muhimu kwangu.
Always mind what matters to me.
Siku zote jali kile cha muhimu kwangu.
So I have to ask him, what matters to you?
Kwa hiyo nikamuuliza, je, cha msingi kwako ni kipi?
The first thing is relationship with him.
Jambo la kwanza ni uhusiano kati yangu na yeye.
Secondly is bringing souls to the kingdom.
Jambo la pili ni kuvuna roho katika ufalme.
Christ died on the cross for the souls.
Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya roho.
And souls matters to God
Na nafsi ya mtu ni ya msingi kwa Mungu kuliko vitu vingine vyote katika ulimwengu.
rather than anything on earth. We might be doing many things,
Tunaweza kufanya mambo mengi sana,
but without bringing souls to the kingdom,
lakini bila kuleta roho katika ufalme,
every work that you are doing is invalid to God.
kazi zote tunafanya ni bure, hazina maana.
So we need to trust God completely and bring souls to the kingdom.
Kwa hiyo tunataka tumtumainie Mungu jumla na kuleta roho katika ufalme.
Fifthly,
Jambo la tano,
complete trust requires total surrender.
kumtumainia Mungu jumla kunaleta kujisalimisha kwake jumla pia.
Surrendering is military term.
Kujisalimisha ni neno la kijeshi.
When two armies are fighting against each other,
Wakati majeshi mawili yanapigana,
the defeated army
jeshi linaloshindwa
shows surrender. They show the defeat.
wanaonesha kujisalimisha kwamba wameshindwa.
So,
Kwa hiyo
complete trust requires surrendering everything to God.
kumtumainia Mungu jumla kunahitaji kujisalimisha kwake jumla.
In the book of Psalms 37 verse 5,
Kitabu cha Zaburi 37:5.
the Bible said, commit your way to the Lord and trust him. Psalms 37, 5, verse 5.
Zaburi
37, verse 5.
37 mstari wa 5.
Verse 5.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini yeye atafanya.
Commit your way to the Lord, trust in him, and he will act.
Mkabidhi Bwana njia yako, Pia umtumaini naye atafanya.
Many of us are seeking divine blessing without complete surrender to God.
Wengi wetu tunapokea baraka za kimbingu bila kujisalimisha jumla.
We are chasing about blessing. God bless me, God bless me.
Tunakimbizana kuomba Mungu nibariki, Mungu nibariki.
God needs relationship before blessing you.
Mungu anahitaji mahusiano kabla hajakubariki.
He blessed Abraham because of the relationship that Abraham had with him.
Alimbariki Ibrahimu kwa sababu ya ule uhusiano ambao Ibrahimu alikuwa nao na Mungu.
Abraham was obedient to God
Ibrahimu alikuwa ni mtiifu kwa Mungu
in any area of life.
katika kila eneo kwenye maisha yake.
He was obedient. He had complete obedience to him.
Alikuwa ni mtiifu jumla.
When he prayed for Isaac,
Alipokuwa akiomba kwa ajili ya Isaka, Mungu alimpa kijana.
God gave him a son. And God said, this is the son that is having covenant.
Na Mungu akasema kwamba huyu ni kijana wa agano.
And he is going to be your heir.
Na akasema huyu ndiye atakuwa mrithi wako.
Somebody who will inherit.
Ni huyu ndiye atakayerithi, atakurithi wewe.
Who will inherit you. So we said we need to commit our ways to the Lord and trust him.
Kwa hiyo tumesema tunataka kumkabidhi njia zetu kwa Bwana na kumtumaini.
And when we trust God,
Na tunapomtumainia Mungu,
we release anxiety and worries in life. We release anxiety and worries in life.
Na tunapomtumainia Mungu tunaachilia hofu na mashaka kwenye maisha.
Some of you are always scared with anything they meet in life.
Wengi wenu mnaogopa kila kitu kinachokutana kwenye maisha.
Surrendering, we need to surrender. That is, we know that God has better plan than that I have.
Tunatakiwa kujisalimisha kwa Mungu kwani yeye ana mpango mzuri katika maisha yetu.
As I have said before,
Na kama nilivyokwisha kusema kabla,
with an illustration that about the surgeon,
kwa habari ya upasuaji.
A surgeon.
Ndio.
During surgery,
Katika kipindi cha upasuaji,
a patient must completely surrender to the surgeon's expertise. That he is able to do the surgery.
Kila anayefanyia upasuaji anasalimisha maisha yake jumla kwa yule anayemfanyia upasuaji kwamba anaweza kufanya upasuaji.
That he surrenders or she surrenders to the surgeon because of his expertise.
Kwamba anasalimisha maisha yake kwa mpasuaji kwa sababu ya ule utaalamu wake.
Because the surgeon is an expert.
Kwa sababu mtu anayefanya upasuaji ana utaalamu.
You go to a neurosurgeon.
Unakwenda kwa anayefanya upasuaji mpya.
A neurosurgeon. You go to a neurosurgeon.
Unaenda kwenye ufahamu au ubongo.
When you go to a neuro somebody, you go to him and say, okay, now you can operate even my head, my brain.
Unaenda unasema sawa, unaweza kufanya upasuaji hata kwenye ubongo wangu.
We trust them.
Unamtumainia.
That is surrender. That is an example of surrendering life to God.
Hiyo ndio mfano wa kuyasalimisha maisha yetu kwa Mungu.
Many people are scared. There are a lot of men and women. For example, girls that are unmarried, they are so scared of life.
Wengi wetu tunakuwa waoga katika maisha, hasa ambao hawajaolewa, vijana wa kike na wa kiume.
For example, when a girl is thinking of her age,
Wakati binti anapofikiria kwa habari ya umri wake,
when she is thinking of her age,
anapokuwa akifikiri kwa habari ya umri wake,
that she is getting older without somebody telling her, can I marry you?
kwamba anakuwa na uoga hata kabla hajaambiwa kwamba naweza nikakuoa.
I'm saying if there is nobody telling her, can I marry you? They are so scared and so worried.
Wanakuwa ni waoga kabisa hata kabla hawajaambiwa hivyo.
This morning I want to assure you,
Asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie wale ambao mnaogopa
those who are scared, God has got somebody to marry you.
kwamba Mungu anaye mtu kwa ajili ya kukuoa.
So don't worry.
Kwa hiyo usiogope.
You need to be calm. You need to be calm.
Unatakiwa kuwa mvumilivu,
You need to be in peace.
uwe na amani
That Isaac is coming to you.
kwamba Isaka anakuja kwako.
Stay like Rebecca.
Kaa tu kama Rebeka.
Rebecca was a hard-working woman.
Rebeka alikuwa ni mwanamke mchapakazi,
She had all the qualification that Isaac needed for the best wife.
kwamba alikuwa na kila sifa kwamba Isaka anakuja kwake.
Ask the girl nearby you,
Muulize msichana aliye karibu na wewe,
do you have qualification of being someone's wife?
je, unazo sifa za kuwa mke wa mtu fulani?
Do you have that qualification?
Je, sifa unazo?
The qualities that actual that servants was looking for,
Sifa ambazo yule mtumishi alikuwa akizitazamia,
he wanted a hardworking woman,
alitaka mwanamke mchapakazi,
but also generous,
lakini pia mwaminifu,
God-fearing.
anayemsikiliza Mungu.
Well, after that prayer, Rebecca appeared. After the servant prayed,
Baada ya maombi ya yule mtumishi,
Rebecca appeared.
Rebeka alitokea.
And when Rebecca appeared,
Na Rebeka alipotokea,
that servant
yule mtumishi
listened to the voice of the Holy Spirit within him.
akasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ndani yake
And he requested certain things.
na aliomba mambo fulani.
Will you give us water?
Waweza kunipa maji ya kunywa?
She said, yes.
Akasema ndio,
Even your camels,
hata hao ngamia zako
I'll bring water to them.
nitawanyosha pia.
You know,
Unajua,
one of the animals that takes a lot of water is a camel.
miongoni mwa wanyama wanaokunywa maji mengi ni ngamia.
You know that seven have got actually several camels.
Na yule mtumishi alikuwa na ngamia kadhaa,
And to draw water for such a crowd of camels,
na kuwachotea maji hao ngamia kadhaa,
you need to be hardworking.
unataka kuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kweli kweli.
Even today,
Hata leo
there are young men
wako vijana
who are scared to marry.
wanaogopa kuoa,
They are saying, we are seeking ourselves.
wanasema tunajitafuta wenyewe.
Seeking yourself. What are you seeking?
Kujitafuta mwenyewe, unatafuta nini?
Until now, you don't have identity.
Hadi sasa hujitambui.
Approaching 30s, 40s years without a wife.
Unakaribia miaka 30, 40 bila kuwa na mke.
Finding you are searching yourself. I am searching myself. I am searching.
Najitafuta mwenyewe, najitafuta mwenyewe.
Means you don't have identity.
Maana yake hauna utambulisho, hujitambui.
When you have complete trust,
Unapokuwa na tumaini la jumla,
you can have a wife without a shilling.
utakuwa na mke bila kuwa na kikwazo.
Let me give you a simple testimony of myself.
Nikupe mfano rahisi kabisa wa kwangu mwenyewe.
When I wanted to get married,
Nilipotaka kuoa,
I asked God to show me a wife.
nilimwomba Mungu anionyeshe mke.
And one day,
Na siku moja
when I was at the bus stand,
nilipokuwa kwenye kituo cha mabasi,
I met a girl
nikakutana na msichana,
whose name is Elizabeth.
na jina lake huyo msichana ni Elizabeth.
I greeted her.
Nilimsalimia
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I went to the car.
Na nikaingia kwenye gari.
I sat to my seat.
Nikaenda kwenye ule mji nilikuwa naishi.
I sat to my seat.
Nikakaa kwenye kiti changu.
And that girl was waiting for her transport.
Na yule msichana alikuwa anasubiria usafiri wake.
She was going somewhere else.
Alikuwa akienda mahali fulani.
And the Lord spoke to me.
Na Bwana akasema na mimi.
Said, that is your wife.
Kwamba huyo ni mke wako.
And do you know that that girl?
Na unamjua huyo msichana?
Is the one sitting there.
Ni yule aliyekaa mahali pale.
He said, that is your wife.
Bwana akasema huyo ni mke wako.
And I gazed to her. I gazed to her. I looked to her.
Na nikamtazama.
And I said to that spirit, no.
Na nikasema kwa hiyo roho, hapana.
Not because she was not beauty.
Sio kwamba hakuwa mrembo.
She was so beautiful anyway.
Alikuwa ni mrembo sana.
Even now you can see her as a beautiful woman.
Hata sasa waweza kumtazama.
But I said no to that voice.
Lakini nilisema hapana kwa ile sauti.
Because I was not sure
Kwa sababu sikuwa na uhakika
if really God was telling me.
kwamba ni kweli Mungu alikuwa anasema na mimi.
And next time when I prayed,
Na wakati mwingine nilipokuwa nikiomba,
the Lord confirmed to me that that is your wife.
Mungu alinihakikisha kwamba yule ni mke wako.
But I didn't know her name.
Na sikujua jina lake.
I told the Lord, I don't know her name.
Nikamwambia Bwana, sijui jina lake.
And the Lord told me, go to somebody and you'll know her name.
Na Bwana akaniambia nenda kwa mtu fulani na atakufahamisha jina lake.
And I went to that person and he was the pastor. I said, do you know the name of that lady?
Na nikaenda kwa mtu yule alikuwa ni mchungaji, nikamuuliza, je, unafahamu jina la yule msichana?
He said, why are you asking?
Akaniuliza, kwa nini nauliza?
What do you want her for?
Unamtaka nini yule binti?
I told him, I want her to be my wife.
Nikamwambia namtaka awe mke wangu.
He said, okay. Okay, if that is the case,
Akasema sawa, kama habari ndio hiyo,
I will inform my wife
nitamwambia mke wangu
to tell her that there is a certain young man
amwambie yule binti kwamba kuna kijana fulani
wants to marry her.
anataka kukuoa.
And you know,
Na unajua,
I had complete trust in God
nilikuwa na mtumaini ya Mungu jumla
that God has got better things for my life
kwamba Bwana ana jambo jema kwa ajili ya maisha yangu,
and she has got the best wife ever.
na ana mke mzuri sijawahi kuona.
And when she was given the information
Na alipopewa taarifa
about me, she said, let me pray.
kwa habari zangu, akasema wacha niombe,
Let me ask God for that.
ngoja nimuulize Bwana kwa ajili ya hilo.
And the day, and she replied, yes.
Na kuna siku akasema, akajibu ndio.
When she replied, yes.
Alipojibu ndio,
And for the first time when I met her,
na kwa mara ya kwanza nilipokutana naye,
introducing about marriage,
kujitambulisha kwa habari ya ndoa,
I went to the pastor,
nikamwendea mchungaji,
and the pastor called that girl,
na mchungaji akamuita yule msichana.
and she came.
Yule msichana akaja.
And when she came there,
Na alipokuja pale,
the pastor said,
mchungaji akasema,
she's here now. Start talking.
sasa huyu hapa, anzeni mazungumzo.
I said, what on earth is this?
Nikasema, hiki ni kitu gani?
I have never experienced
Sijawahi kuzoea
that talking your issues while somebody is nearby there, especially about marriage.
Kwamba nizungumze mambo yangu halafu kuna mtu jirani yangu, na hususan habari ya ndoa.
So I asked him to pray.
Kwa hiyo nikamwambia mchungaji, omba.
After the pastor prayed,
Baada ya mchungaji kuomba,
God gave me words to tell her.
Mungu akanipa maneno ya kumwambia huyo msichana.
Very few words.
Maneno machache sana.
And after that,
Na baada ya hapo
he called his wife.
Akamuita mke wake.
And his wife came and prayed.
Na mke wake akaja akaomba.
And that was the end of the story. I left and she left.
Na huo ndio ulikuwa mwisho wa hadithi. Nikaondoka naye akaondoka.
That we have already started the process.
Kwamba tumeshaanza zile hatua.
I said, if you trust God completely,
Nimesema ukimtumainia Mungu jumla,
God will guide your steps in life.
Mungu ataziongoza hatua zako kwenye maisha.
And when we decided to get married,
Na tulipoamua sasa kuoana,
during the send off time,
unajua wakati wa send off,
I did not accompany with any lady.
sikuwa na msichana hata mmoja.
No lady, no woman accompanied us.
Hakuna msichana wala mwanamke aliyekuwa pamoja na sisi.
I went with a certain pastor
Nikaenda kwa mchungaji fulani
whom I trusted and believed that he is a man of faith.
niliyekuwa namwamini kwamba ni mtu wa imani.
And we went.
Na tukaenda.
And when we got there,
Tulipofika pale,
we were actually welcomed.
tulikaribishwa.
And the next day was sent off.
Na siku iliyofuata ilikuwa iwe ni send off.
And my father-in-law slaughtered a cow.
Na baba mkwe wangu alichinja ng'ombe.
And after that I said, God,
Na baada ya hapo nikasema, Mungu,
you are my father.
wewe ni baba yangu.
What are you going to slaughter in the days of my marriage?
Je, utakwenda kunichinjia nini kwenye siku ya harusi yangu?
Because you are my father.
Kwa sababu wewe ni baba yangu.
The Lord didn't say anything.
Bwana hakusema chochote.
So after the send-off,
Kwa hiyo baada ya send off,
I took my wife to be,
nikachukua mke wangu mtarajiwa,
and we went to the place of ceremony.
tukaenda kwenye eneo la sherehe.
And when we got there, I saw a goat.
Tulipofika pale, nikaona mbuzi.
A goat was there,
Kambuzi kako pale,
crying,
kakilia mee.
And I asked, what is the purpose of that goat?
Nikauliza, huyo mbuzi ni wa nini?
They said, it's the goat that is going to be slaughtered in your wedding.
Wakasema huyo mbuzi anakwenda kuchinjwa kwenye harusi yako.
Wow, I said, Lord, thank you that you have been pleased to slaughter a goat in my marriage.
Nikasema, Bwana asante kwa sababu umeamua unichinjie mbuzi kwenye sherehe yangu.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
Immediately that goat disappeared.
Haraka sana yule mbuzi alitoweka.
And there appeared a bull
Na akatokea dume
that was slaughtered in that day.
ambaye alichinjwa kwa siku hiyo.
I cannot explain where that bull came from.
Siwezi kuelezea yule dume alitokea wapi.
But I know the bull came from heaven.
Lakini ninachokijua kwamba yule dume alitoka mbinguni.
Because I was connected to heaven.
Kwa sababu nilikuwa nimeunganishwa na mbingu.
Because I was connected to heaven.
Kwa sababu nilikuwa nimeunganishwa na mbingu.
Today, many young men and women are just manipulating themselves.
Leo vijana wengi wa kike na wa kiume wanajidanganya wenyewe.
They are faithless. They are faithless. They don't want complete trust to God.
Hawataki kabisa kumtumainia Mungu jumla.
When you count your days, you say, you know, I'm getting older. I don't know if there is somebody to marry me.
Unajua nimeshakuwa mtu mzima sasa, sijui hata atakayenioa au nitakayemuoa.
I want to tell you,
Nataka nikwambie,
If you don't understand, trust my God completely.
Kama hautamtumainia Mungu jumla,
Eh? If you don't understand, trust my God completely.
kama hautaelewa kumtumainia Mungu jumla,
My God, I said trust my God.
kama hautamtumainia Mungu wangu jumla.
Nasema kama huelewi, mtumaini Mungu wangu kabisa, mambo yatakutokea.
Yes. Amen.
And that is the God we are serving.
Na huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
The God who can do supernaturals in people's life.
Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako.
Who can change situation for your good.
Anaweza akabadilisha historia yako kuwa nzuri.
And that is the God we are preaching today.
Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri asubuhi ya leo.
Why are you dubious about God?
Kwa nini una mashaka na huyu Mungu?
He is more than able.
Yeye ni zaidi ya mweza,
He is more than able. I am telling you, he is more than able to empower you, to help you, to sustain you, to uplift you, and to bless in every area that to be blessed.
kwamba ni zaidi, anaweza zaidi ya kuwezesha, kukusaidia wewe, kukufanikisha wewe, kukuinua wewe na kukubariki katika kila eneo unalotaka ubarikiwe.
Wow. Be on your feet.
Wow. Simama kwa miguu yako.
If there is anybody here, there is somebody
Kama kuna yeyote hapa
wants to be prayed for,
anayehitaji kuombewa,
trusting God completely, position you for supernatural intervention.
mtumainie Mungu jumla na kaa katika sehemu ya mambo yasiyowezekana.
And if you are seeking for something that God to intervene in your life and you need to be prayed for, come to the altar. I'm going to pray for you.
Na kama kuna jambo unahitaji na unahitaji maombi, njoo madhabahuni tuombe kwa ajili yako.
Say, Lord,
Na nitasema, Bwana,
I have sinned before you. I have sinned before you.
nimefanya dhambi mbele zako, nisamehe na unipe mtoto wangu.
Forgive me and give me my child. And she said, one day,
Na akasema siku moja
when she was sleeping,
wakati akiwa amelala,
she said, somebody passed through the wind, through the wall
anasema kuna mtu akapita kwenye ukuta
with a fresh animal skin.
akiwa na ngozi mbichi ya mnyama,
And he wrapped, she said, he wrapped my waist by that skin.
akamfunga ile ngozi kwenye tumbo lake, na
And she said, I wake up trembling.
nikaamuka nikiwa na hofu.
And she said, the Holy Spirit spoke to me
Na akasema Roho Mtakatifu alisema na mimi
that the Lord has created you a new womb.
kwamba Bwana amekuumbia tumbo, kizazi kipya,
And she received children.
na alipata mtoto.
Remember, the creator of heaven and earth
Kumbuka, muumbaji wa mbingu na nchi
is the one whom we believe.
ni yule ambaye unamwamini.
And when we are saying nothing is impossible with him,
Na unaposema hakuna isiyowezekana kwake,
you need to understand that.
unatakiwa uelewe hicho.
You need to appropriate that.
Unatakiwa ukakamate hilo jambo.
You need to receive that.
Unatakiwa upokee hicho
That he is God.
kwamba yeye ni Mungu.
That he is God.
Kwamba yeye ni Mungu.
When the angel approached Mary
Wakati malaika alipomwendea Mariamu
with the message of having a child without physical father,
akiwa na ujumbe wa kimbingu kwamba atapata mtoto bila kuwa na baba wa kimwili,
she said, behold,
akasema, tazama
I am Lord's maid.
kwamba mimi ni Bwana,
I'm Lord's maid.
kwamba mimi ni Bwana.
Mimi ni mjakazi wa Bwana.
Yes. Mimi ni mjakazi wa Bwana,
Let it be to me as you have said.
na iwe kwangu kama ulivyosema.
And Mary
Na Mariamu
received a child of the Holy Spirit by the spoken word.
alipokea mtoto, akapokea mtoto kwa maneno yaliyosemwa na Roho Mtakatifu.
The same Holy Spirit
Roho Mtakatifu huyo huyo yuko hapa leo kukutana na hitaji lako.
is here today to meet your needs. To meet your needs.
Kukutana na hitaji lako.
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 He has seen your tears.
Ameona ameona kilio chako, ameona machozi yako, ameona kuomboleza kwako.
He has seen your cry. He has seen your mourning. The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is going to perform a supernatural intervention.
anaweza kuingilia kati haja yako,
And we are going to pray for you.
na tunakuomba.
Will you raise up your hand
Inua mikono yako juu,
as we are going to pray?
tunakwenda kukuombea.
As we are going to pray.
Tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba,
As we are going to pray. As we are going to pray.
tunapokwenda kuomba,
We ask God of heaven to intervene in your situation.
tunamuomba Mungu wa mbinguni aingie kwenye haja yako.
I'll ask deacons. Deacons, deaconess,
Naomba mashemasi tafadhali
will you come so that we may pray for these people?
tuje kwa ajili ya kuombea hawa watu.
Deacons, deaconess.
Mashemasi tafadhali, karibuni mbele tuombee hawa watu.
Dr. Joshua,
Daktari Joshua,
let us lay our hands to these people,
tuweke mikono yetu juu ya watu hawa,
trusting that God of heaven
mtumainie Mungu wa mbinguni anakwenda kuingilia kati katika hali yako,
is going to intervene in your situation, regardless of the adversity of your situation.
bila kujali ugumu au uzito wa hali yako.
Katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu za Mungu juu yako. Baba, ninaomba kutana naye, naomba ukamfungue katika jina la Yesu. Mkono wako wa muujiza ukaonekane juu yake. Katika jina bakatoka limasika rinda rabatsaka liatakaro bakosaka na makusika rakotakaratondari saka baloke tekeri bakusika rakotakalabakoshakalabakoseka baku rendoria labakaso kadamakoseka. Badilisha maisha yake kama anavyohitaji. Nguvu za Mungu zikashuke, mjalie afya njema. Fungua milango ya kiuchumi kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu. Ria katabakone mesika rinda rora rabakataka labako shaka limekusika. Milango ikapata kufunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu zako juu ya binti huyu. Neema ya uzima ikashuke juu ya maisha yake. Tana naye na magumu anayopitia. Bwana ukamtokee katika jina la Yesu. Bwana ukamtokee katika jina la Yesu. Onekana Mungu wa maagano. Onekana Mungu wa uzima. Onekana Mungu mwenye nguvu. Onekana Mungu mwenye mamlaka. Onekana Mungu mwenye uweza. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia nguvu zako juu yake. Achilia, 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 achilia. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ingilia kati Mungu, ingilia kati. Ingilia kati magumu yake kwa jina la Yesu. Katika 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 jina la Yesu, mkono wako wa neema Bwana ukapate kuonekana. Onekana Mungu wa mbinguni katika maisha ya binti huyu, akapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Baba, kutana na mama huyu, neema ya uzima ikapate kushuka ndani ya maisha yake katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo. Toka.
Baba, katika jina la Yesu.
Toka nguvu za giza.